Mheshimiwa Sifuna, mimi nafurahi wewe ni seneta wangu, unatuheshimu. Nairobi umetuongoza vizuri na tunaendelea vizuri. Tunataka tukae pamoja, tusimame pamoja, lakini chairman alisema ati sisi tukuje. Hapana. Hapana. Nyinyi ndio last born. Nyinyi mkiwa last born, si mmetupata tukiwa hapa? Sasa nyinyi mkuje tukae chini tuongee hiyo maneno, na najua na mimi naogopa Sifuna. Najua hawa watu wanakutafuta. Mimi ninajua hawa watu wanakutafuta. Hawakutafuti wakuue, wanakutafuta wakupee pesa. Wanakutafuta wakununue. Tafadhali, tafadhali, hata kama itakuja pesa ngapi, tusimame na wananchi. Mimi najua wewe ni mwanaume na nakuheshimu, lakini mimi nataka kupeana warning mbele ya umati. Ndio sasa wakati utachukua pesa ujue utaenda peke yako. Tunaumia bro, tunaumia. You know what people of Nairobi are going through. The demolitions that has happened in Nairobi. I know, you know everyone is crying. Vile Nairobi inaendeshwa, I know you know, na sisi tuko hapo. Na ndio ujue, panga mkutano ya Jacaranda. Hata kama mimi niko pande hii hapa, mkutano ya Jacaranda, mimi nitakuwa nimekaa hapo. Yeah, kwa hiyo mkutano ya Jacaranda. So pangeni hiyo mkutano ya Nairobi kama leader mwananchi, nitakuwa hapo. Wadeta nakusikia. Ni sawa, unajua sasa nikikosa kuambia senator na senator akikuja akuwe mkubwa. Umesikia Waluhya wamejipanga? Wakuje watafute Riggy G. Wajipange. Senator akipata bodyguard 20. Senator akipata bodyguard 20 nitamfikia wapi? Yeah? Na nikiongea baya sawa. So kwa hivyo senator tuko salama. Riggy G, pombe ulipigana nayo. Nimekuambia mimi ni wa Mukurweini na najua unajua. Leo kunazikwa watu wawili. One of them my neighbor. Kwa sababu ya pombe baya. Mimi nashangaa hawa youth wetu watafanywa nini? This illegal pombe mbaya yenye ulikuwa umepigana nayo. Boss, tafadhali na muongee pia na kanisa, watu saidie. Vijana wetu wanakufa on daily basis, na wakikufa hawasemi wamekufa sababu ya hiyo pombe, lakini anakunywa pombe leo, kesho ama usiku hospitali, the following day amepass. Sasa boss, hiyo utuangalilie. The attack on churches na youth, tafadhali kanisa simameni na sisi, wananchi simameni na sisi, vijana wetu wacheni kutumiwa, msikubali kuharibu kitu mkutano yeyote ya mtu. Wacheni tukae na heshima, twende pamoja na tusimame pamoja. Na mimi najua kwa sababu Mungu ako pande yetu na Mungu anakaa pande ya wananchi. Tafadhali, wakati ukifika hapa mbele 2027, muhakikishe tumesimama na hii United Opposition. Ya mwisho, Riggy G, JB, Sifuna, unajua sasa wewe tushakufanya principal. Tushakufanya principal. Na wale wengine wenye wako hapa. I want to join what Mheshimiwa Kalasinga has said. Hiyo nyumba mnafungiwa, mkikosa kusikizana tutachagua mwingine kutoka kwetu sisi. Kwa sababu pia sisi ni viongozi Kalasinga, wakikosa kusikizana tutawaweka nje na sisi tukuje tuwafute nini? Kwa hivyo tafadhali sisi tunawaomba msikubali tufike 27 kama hamjasikizana vizuri, na tuhakikishe hii serikali imeenda nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki na awatendee mema. Poleni sana familia, may our mom rest in peace.